Kwa maana unacheza nusu finali then unakwenda unacheza finali na kuna mshindi wa tatu, mechi nne.
Kwa hiyo zinakuwa nne tena.
Nafikiri imekuwa kama ni faida pengine kwa mtu kama Azam, kwa sababu ilikuwa kipindi cha nyuma Azam kumaliza juu ya Simba na Yanga ilikuwa sio kitu ambacho kinatokea mara kwa mara, ama Azam pia kutoa ubingwa wa FA, kwa sababu mara nyingi ilikuwa ngao ya jamii inamkutanisha bingwa wa ligi na bingwa wa FA. Sasa ni mara ngapi Azam pengine alikuwa kwenye position ya kutoa ubingwa wa FA, au ni mara ngapi ulikuwa unaona alikuwa na ule ubavu wa kutoa ubingwa moja kwa moja? Kwa maanake hata fursa ya kuweza kucheza mara kwa mara kwenye michuano ya ngao ya jamii na kujikuta anawania hili taji ilikuwa ni ngumu, kwa sababu timu zilikuwa ni mbili tu, anayeweza kutoa ubingwa na atakayetoa FA. Sasa nguvu hiyo ilikuwa inakwenda zaidi kwa Simba na Yanga, lakini hii format mpya ya kuzifanya mechi kuwa nne na kuongeza timu zingine mbili tofauti na wale wawili ambao ni bingwa wa FA na bingwa wa ligi, manake inampa chumba sasa mtu kama Azam kuweza kuwa na nafasi zaidi ya kuweza, yani sasa hivi Azam kwa uwezo wake tu kumaliza kwenye top 3 inamguarantee kila msimu kuwa na uwezo wa kulipigania hili taji. Lakini kipindi cha nyuma, kwa sababu alikuwa ni bingwa wa ligi na bingwa wa FA, na kwa sababu tunajua nguvu zaidi iko kwa Simba na Yanga, ili taji ni kama vile Azam alikuwa hawezi kulihesabu kama ni taji ambalo anaweza kuliweka kabatini mwisho wa siku. Na nafikiri tumesikia pia na tulishaona pengine Yanga msimu uliopita alitawala sehemu kubwa kwenye michuano ya ndani, lakini ngao ni kama vile ilienda upande mwingine. Kwa hiyo na ukisikiliza pia coach, kauli za mtu kama Gamondi, namna ambavyo anazungumzia hii michuano, labda na utayari wa kikosi cha Simba, unaona ni kama vile Azam wana kila sababu ya kuweza kupush kwa 100% na kuona hili ni miongoni mwa mataji ambayo wanaweza pengine kuyatia kwenye kabati lao.
Kwenye pressure Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman. Anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa. Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mama amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis, Stephane Aziz Ki ni master key. Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anaitazama nembo ya Yanga, anamkandika vibaya sana goalkeeper Ayoub Lakred. Hussein Kazi kichwa chini na tafakari, mambo yamekwendaje? Dakika 20. Young Africans defending champions wa NBC Premier League wanaongoza kwa bao moja. Stephane Aziz Ki, mwite Master Key. Jukwani ni kijani na njano, wananchi wanafurahi kwa furaha kweli kweli.
Na hili ndio bao pekee. Stefan Kiazizi is not for sale. Alipeleka mali upande wa kushoto.
Chama leo katoa assist, tunafurahia sana.
Napigwa chuma nne, chuma tatu.
Kila siku nawaambia watu.
Nilikuwa naangalia hapa historia ndugu yangu. Labda tuanzie huko manake kama ukumbuki historia yako inaweza ukawa usijue unaenda wapi. Lazima uangalie historia, na katika historia ya michezo ya 43 iliyopita ya michuano mbalimbali kati ya hizi timu mbili, naona Simba ameshinda michezo 11 asilimia 26, lakini michezo 17 sare asilimia 40, na Yanga wao wakishinda michezo 15 asilimia 35. Unaweza kuona hapo katika michezo mingi hapo wanaongea hadi CECAFA wapi wapi katika michezo 42 43 iliyopita. Tofauti ni michezo minne tu ambayo Yanga kampasua Simba. Kwa hiyo ni timu ambazo ukisema dabi huwa watu waangalii ubora, hawaangalii nini ambaye amejipanga vizuri nje na ndani ya uwanja hivyo, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi tu timu ambayo inaonekana iko weak. Jana usiku nilikuwa niko na Molinga bwana.
Yupo Bongo?
Yupo. Tunakipiga sana maeneo fulani ya Mikocheni pale.
Ameacha boli ama anatafuta timu?
Yeye bwana wale tunajua muda wote wanaondoka. Kina Molinga tuko na Kazadi, wakina Mukoko wote tunakipiga. Kaniambia Anuari, hizi timu umeona kama hivyo watu wanaona kama hawampi nafasi sana Simba. Lakini hata sisi wakati tunacheza tulikuwa tupewe nafasi hivi hivi. Yaani hata vyombo vya habari havituongelei na nini, na tukaenda tukampasua goli moja Simba ya moto ya back to back ile misimu minne ile.
Ndio.
Ndio.
Akaniambia kakawa nikumbusha moments kama hizo. Kwa hiyo ni vizuri kukumbushana, lakini kiuhalisia sasa ukiangalia hizi timu mbili ni kuna upya fulani hivi baada ya sajili mpya, na nafasi ambazo tumetoka kuziona ni nafasi ya weekend kwenye Simba Day na siku ya Mwananchi, ndio nafasi ambazo naweza kusema nilipata takwimu hata kuona structure ya timu, si kwa 100%, lakini okay, hawa wanafanyaje, na nitaenda kutumia hizo hizo kulinganisha baadhi ya maeneo ambayo nani anaweza kuyatumia kucapitalize kwa mwenzake na kuweza kufanya vizuri. Mfano kwenye eneo la kutengeneza nafasi, Yanga alifanya vizuri sana dhidi ya Red Arrows, nafasi alitengeneza nyingi sana, na Yanga wamekuwa na wastani mzuri wa kutengeneza nafasi. Hata ligi kuu walikuwa na wastani wa nafasi 8 hadi 9 kwa kila mechi, unaweza ukaona kwa msimu mzima. Kwa hiyo kwao kutengeneza nafasi sio issue. Pia Simba katika msimu uliopita kulikuwa na wastani mzuri, lakini katika mchezo uliopita ambao unatupa nafasi sasa ya kwenda kuona kitu gani inaweza kutokea mbele, bado Simba hawakuwa vizuri sana kuelekea mbele. Kwa hiyo hiyo sasa ukikutana na timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na pia inaweza kutumia nafasi nyingi, pia inaweza ikawa inaweza ikaleta matokeo tofauti. Lakini kwa Simba, Fadlu kazi ambayo alikuwa nayo katika hizi siku kadhaa baada ya mchezo wake ule wa Jumamosi ni kuona jinsi gani Simba inafika mbele na kutengeneza nafasi nyingi. Na kitu kingine ambacho niligundua, Simba inafika mbele na watu wachache sana. Sasa kwenye timu kama Yanga ambayo ina uzuiaji wazuri, unaongea kina Dickson, wakina Baka, kina Aucho, alafu unaenda na watu wawili au mmoja ndani ya box, mwingine aenda amtengeneze mwenzake na wengine wanakuwa wako mbali sana, inaweza ikawa vigumu sana kuweza kupata matokeo. Ndio maana hata mchezo ule magoli yalipatikana kwa miwa ya mbali, kwamba okay, huku hamwezi kuingia na tutafunga mbali. Sasa nafasi hizo zikapatikana, swali hilo ambalo wanaweza kulijibu Yanga na Fadlu mwenyewe. Lakini pia ndani ya 18, mbali ya kushambulia na watu wachache, lakini pia miguso ndani ya 18 ilikuwa michache sana kwa Simba. Kwa hiyo pia hiyo kama uingii kwenye box na kutengeneza nafasi na kupasiana au kugusa mpira ndani ya box, kufunga nje pia sometimes inahitaji courage ya ziada na space upewe na muda huo upewe na mpinzani. Imagine katika ule mchezo wa dhidi ya APR ambayo mimi naamini timu bora kwa sababu ni mabingwa walikotoka huko. Simba waligusa mpira mara 13 ndani ya boksi la mpinzani katika dakika 90 nzima, mara 13, wakati Yanga dhidi ya Red Arrows ambao ni mabingwa wa CECAFA Kagame waligusa mpira mara 46. Kwa unaweza kaona ni jinsi gani ambapo Yanga walikuwa wanaishambulia kweli kweli. Lakini angalia hata nafasi ambazo walitengeneza Yanga, nafasi 17 katika ule mchezo. Ni nafasi 12 ambazo walipoteza. Kama ungeweza kutulia ungeweza kupata magoli mengi tu katika ule mchezo. Ni watu wanaona Yes, ndio maana nasema hivyo.
Kwa best.
Watu wanaona matokeo ya mwisho. Lakini ukiangalia mchezo, nafasi ambazo walikuwa wanapata zile connection kama ile ya Mudathiri, kipa kama ni mzembe pale ni kamba ile, Abuya nafasi zake, na wengineo wakina Mzize free header zile, ukiwa kama hamjajipanga vizuri ni magoli. Kwa hiyo kwenye eneo la kutengeneza nafasi Yanga wako juu ya Simba. Fadlu sasa ana kazi ya kwenda kutuonesha leo jioni jinsi gani ambapo anaweza sasa kuzuia pressure ya upande wa Simba. Lakini kwenye kingine nilikuwa naona Simba walikuwa wanaruhusu sana counter attacks dhidi ya APR na spaces zilikuwa kubwa sana kati ya mabeki na wale viungo ambao wanaenda kuzuia. Sasa ukiwaachia nafasi hiyo mtu kama Pacome afanye anachokitaka pale, Aziz Ki, Maxi, Dube wanaweza wakakuzuru pia. Kwa hiyo mimi naamini Simba anaweza kaingia kama second team kwamba wakae nyuma, wawe compact, wazuie vizuri, halafu wazitafute counter kwa kutumia winga ya kushoto. Unaongea Joshua, umeona jinsi gani ambavyo amejiintroduce, yuko hatari kweli kweli upande ule, lakini pia unamuona Mutale jinsi ambavyo ana nguvu, anaingia kwenye boksi vizuri na wengine wakisogea. Lakini pia kwenye upande wa mipira ya cross, Yanga wanapiga cross sana. Ukienda kwa Boka huku kuna cross, ukienda upande mwingine kule kuna cross 15 kwa 3. Lakini pia Yanga kwenye eneo la cross mipira ya aerial ball mara nyingi inawasumbua. Kwa hiyo Simba anaweza kutumia advantage hiyo kwenye mipira ya cross kwenda kuwamaliza Yanga. Lakini kwenye upande wa possession sina wasiwasi. Najua timu zote mbili sasa hivi si timu za kubutua butua. Zote ni timu ambazo zinaweza zikapossess kwa sababu Yanga pasi 660 zilizofika, Simba pasi 549 zilizofika, au wote wanaweza wakakaa na mali wakapiga pasi zao vizuri, Kaenda mbele. Kwa hiyo maeneo ambayo nimeyagusa ni maeneo ya ulinzi kwa pande zote mbili, kwamba Simba wanashambulia wachache, kwa hiyo inaweza kuwa advantage kwa Yanga kama itaendelea hivi, lakini kwa upande wa Simba na kazi ya ziada, kwa sababu Yanga wanaenda wengi kwenye boksi, lakini pia wanatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukaongea vitu vingi, lakini na maeneo hayo mimi naona ndo ambayo inaweza yakaamua mchezo. Katikati pale tunajua jinsi gani ambavyo Yanga wako vizuri. Una Mudathiri ambaye anaweza kacheza na Aucho kwenye kuzuia, wako vizuri, lakini una Duke Abuya ambaye unamuona anaweza kaongezeka kwenye mashambulizi, Mudathiri anaongezeka kwenye mashambulizi, na ni mtu ambaye amekuwa na bahati na amekuwa na target nzuri ya kuweza kufunga. Hivi karibuni kufunga kwa Mudathiri si story tena. Lakini kwa upande wa Simba sasa tuna kina Fernandez na wengineo, kina Ahoua, bado hatujaona ile kitu ambacho wanaweza wakatuofa zaidi. Zaidi zaidi kipindi cha pili walicheza mpira mzuri sana Simba dhidi ya APR. Kama wataanzia pale na kuendelea mbele, naamini tunaenda kushuhudia mchezo mzuri sana jioni ya leo. Lakini kama watacheza kama walivyocheza kipindi cha kwanza, shughuli itakuwa pevu sana pale uwanja wa Taifa. Lakini mimi naamini bado Yanga anaingia kama mkubwa, Simba anaingia kama mdogo. Sawa, kuna mabadiliko mengi, lakini wakiheshimiana, siamini kama mchezo utakuwa na magoli mengi. Ila ukitaka kufungua kupishana, Yanga wanapenda sana hiyo michezo ya kupishana na wanaweza kukuadhibu kweli kweli, kwa sababu hata pressing yao pia ni nzuri nzuri kweli kweli. Kwa hiyo bado mimi nampa nafasi Yanga.
Umesema Yanga anaingia kama mkubwa, Simba anaingia kama mdogo ama wewe?
Yes.
Underdog yo.
Wala sikwepeshi maneno.
Jiangalie wewe.
Nampa heshima Simba kwa hiki ambacho nakifanya.
Anaingiaje kama mdogo yani kwenye dabi kubwa hii?
Lazima muheshimu Yanga. Wakitaka wapishane wapishane. Tutakuja hapa Juma ngapi? Juma ngapi? Jumatatu eh?
Jumatatu.
Tutakuja Jumatatu hapa alafu.
Jumatatu mbali, si kesho.
Kesho.
Ya, Ijumaa. Yes, kesho. Tutakuja hapa alafu tuone.
Yaani wewe Fadlu aingie kiwoga woga tu eti kwa sababu anaishi Yanga.
Sijasema aingie kiwoga, aingie kiheshima, kwa sababu wale Yanga tayari wako pamoja muda mrefu na hata walioingia hawana ugeni huo na Simba hawana ugeni huo na ligi. Ni rahisi sana kuweza kuwafanyia kuwapa impact. Lakini ukiangalia Simba wana wachezaji wengi wageni ambao kuna muda unaona pasi ingewekwa pale imewekwa huku, huyu angepiga one touch ikafanya touch mbili tatu tatu tatu. Unaona huyu angeenda kwenye movement kukimbia, anakuja deep kuchukua mipira, na wana viungo kama watatu ambao wanapenda kuja kuchukua mipira miguuni, ambao tofauti na Yanga wanakimbia kwenye, kwa unaweza ukaona tutaongea tuongeavyo, lakini lazima uheshimiane, na Yanga ameshakuwa dominant kwa Simba, na kama wataheshimiana hivyo naamini mchezo utakuwa mzuri, lakini kama watapishana kuna mmoja ataondoka ameinama. Ndio
Kama watapishana, kuna mmoja ataondoka na ndo kabumbu ilivyo, mmoja lazima umie, au sio?
ameinama,
Yaani kuinama kwa mtu maana yake atakufa nyingi, sio?
ndio maana yake.
Kwa sababu whatever the case, hata mtu kiheshimu leo ni lazima apatikane mbabe.
Yaani kwenye mechi ya leo pia mnaona nyingi jamani, mimi si hata sizioni.
No, yani kama watu wakikosa discipline. Yeah, kama ukikosa discipline ya mchezo, na tukisema nyingi, unajua watu wanakuwa wanaassume tu kwamba ni Simba tu, kwamba kwa sababu mara ya mwisho labda msimu ulioisha kuna tano zilimkuta.
Tano uendelee,
Hata Yanga akikosa discipline, akiruhusu goli zake za mapema tu chap labda kama 2 3, you never know mchezo utakavyokuwa una unfold.
anaadhibiwa nyingi nyingi tayari
Kama Simba naye kaamka vizuri anakuweka vizuri, au labda red card ikatokea, sometimes mistakes zikawa zinatokea, mistake after mistake. Muda mwingine unaweza kawa una mchezo mzuri lakini kila kosa unalofanya linaadhibiwa. Kwa mfano mchezo wa Yanga na Kaizer, Yanga almost kila kosa alikuwa linafanywa na Kaizer alikuwa analiadhibu, lakini sio kwamba Kaizer walikuwa ovyo sana. Zimetolewa kuku mbili, Yanga amezitumia. Wakajikuta nne hizi hapa. Umeelewa? Na pengine zingefika hata tano, kuna chance nyingine zilipotea pale.
na Dube.
Kwa hiyo it all depends. Mtu